Haleluya. Nitakuzungumzia haraka mystery behind the family ark. Tazungumzia mystery behind the family ark. Katika maisha yote, wakati Mungu anaumba wanyama, Mungu anaumba viumbe vyote, Mungu anaumba kila kitu. Alipomaliza kuumba, akaona si vema hivi viumbe vyote vilivyoumbwa, ndege, miti na kila kitu, Mungu alitaka viwepo kwenye kitu kinachoitwa ark, na ndio maana tunazungumzia kama mystery ama siri. Ndoa ni siri kubwa. Waefeso mlango wa 5 tutaangalia mistari kadhaa kuanzia 31, tuko tukisoma hiyo mistari michache. Bwana asifiwe. 31 mstari hadi 32 mstari. Biblia inasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 32 anasema, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Kwa hiyo unaweza kuona anaposema mwanaume na mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, alafu wataambatana wote wawili, kisha baada ya kuacha ni principle ambayo tuizungumzie hapa kama family clinic, lakini haichukui mwanaume na mwanamke kupewa cheti, au haigharimu mwanamume na mwanamke kushona sare mkaishi nazo, kitenge, blouse ya kitenge na shati ya kitenge na suruali ya vitenge, au mkakaa pamoja kanisani, sasa kitu kimoja mkakaa pamoja hapo kila siku ya Jumapili, ama popote mnapokwenda mnakwenda pamoja. Hii haina maana yoyote ya mwili mmoja. Haichukui kuwa mwili mmoja kwa sababu mumetoka nyumbani mkafanyiwa send off na nini. President yuko na binti ama ina vijana wanaenda kuoa, wanaenda kuolewa. Haitachukua kwamba sasa hawa ni mwili mmoja kwa sababu wana pete za gold. No, tunakosea. Ndoa ni mystery, ndoa ni siri. Kile kitabu cha Waefeso mlango wa 5, neno mysteries haifungamanishi kuonesha tu ni kitu unaweza ona hivi. Siri ni kitu kilichofichwa mahali, ni package ambayo iko mahali, na ndio maana family nyingi sana wanaishi mume na mke, lakini bado hawajawa mwili mmoja wala hawajawahi kuwa wamoja hata siku moja, kwa sababu neno mwili mmoja ni process, haitokani tu na ule uchumba peke yake, japo hiyo ni hatua. Haitokani na leo kuwa kanisani, hiyo ni hatua, lakini haimaliziki katika hiyo. Biblia inasema hivi, kwa sababu hiyo mtu atamwacha. Kwa unaweza kuona mpaka kufikia mahali ndoa inakuwa moja, lazima kila mtu, na ndio maana ndoa sio ya binti wala sio ya mvulana, ndoa ni ya mwanamke na mwanaume. Katika Biblia neno mwanamke na mwanaume halitafsiriki kama Kitanzania wanatafsiri kama mwanamke ni mtu ambaye tayari ameshakuwa na umri mkubwa ama amepata watoto, huyu anaitwa mwanamke. Na mwanaume inaonekana kama ni mtu ambaye tayari alishapata maisha yake na umri mkubwa sana. Hiyo ni miaka ya kisiasa. Lakini mwanamke na mwanaume according Biblia ni mtu ambaye amekomaa kichwa, amekomaa ufahamu, na moyo wake una misuli, una mishipa, moyo wake una upana, au unaweza kubeba vitu vikubwa, unaweza kuhendo mambo. Na huyu mtu sasa anakuwa mwanamke, yani maana yake anaweza sasa kuingia kwenye ndoa, anaweza kuoa ama kuolewa. Yani ni watu ambao wamekuwa wakubwa, si kupevuka mayai, wamekuwa wakubwa kichwa, na hao ndio wanazungumziwa kama hawa sasa ni ndoa. Yani kwa maana kwamba mwanaume kama Charles kwa muda wake wote anapoishi kwamba nataka sasa nikapate msichana ili kwa mwanamke wa kumuoa, inafikia kiwango ambacho lazima Charles anafikiri kwamba anaweza kuweka mikakati kwamba je, akili yangu, moyo wangu, ufahamu wangu una uwezo mkubwa wa kuacha mama yangu na baba yangu, unaweza kuwaacha? Anapofikia mahali unaweza kuacha, hapo ndipo sasa anaanza kutafuta kwa maombi na kwa vyovyote vile kwa ajili ya kupata mtu ambaye anaweza kumuoa. Na yule mtu ambaye anafikia mahali sasa lazima anaenda kuolewa. Hawi tu mtu anayesubiri kama mtu anasubiri vifodi vya kwenda kwa Morombo ama wapi Nduruma, hapana. Huyu mtu lazima naye anafikia mahali anapoambiwa, hawi kama mtu tu kwamba nilikuwa nasubiri na ndio jana niliota ndoto. Haitokei hivyo. Inatokea kwamba lazima na yeye akili yake imesetiwa kwamba anaweza kuacha. According Zaburi, Biblia inasema kwamba e binti, utawaacha na kuwasahau wazazi wako na ndugu zako ili uambatane na mfalme. Kwa hiyo inafikia kiwango ambacho je, unaweza? Kwa hiyo unaweza ukagundua hizi zingine zote za mavazi, Meupe na meusi kwa ajili ya harusi si mbaya, lakini haya yote ni ushereheshaji peke yake. Lakini process ya ndoa kama ndoa, watu wengi wameingia, na ndio maana bado haijawa ndoa kwa sababu iko kanisani. Lazima kila mtu awe anaweza, na ndio maana Paulo anasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha. Yaani maana yake ni kwamba unapoingia kwenye covenant ya marriage covenant ama agano la ndoa, lazima mtu aweze kuacha. Kuacha sizungumzii kuwatelekeza, kuacha sizungumzii kuwapuuza na kugombana nao, lakini lazima kufikia kiwango ambacho sasa unaweza ukawaacha wote na ukasafiri na mmoja ambaye ni mkeo na ukawaacha wale wengine. Ukisoma kuhusu ndugu inapanua sana. Ndugu haizungumzii tu peke yake wa kuzaliwa. Ndugu inazungumzia watu wengine. Ndugu inazungumzia jinsi ambavyo unaweza ukaacha wote. Kwa hiyo sisi tumeweza kuimarisha misuli ya kuwa pamoja, na hata ukija kanisani unaweka begi pembeni kwa ajili ya mmeo, si mbaya katika hayo yote. Unaweka hata sangine na pete unaivua, unaweka pale ili akija akae. Hii yote ni nzuri sana, lakini hizi mbwembwe bado hazihusiani na ndoa. Ndoa ni lazima kabisa kwamba naweza kuacha ama siwezi kuacha. Unapofikia mahali huwezi kuacha, basi bado si ndoa, haijalishi imefungwa ama haijafungwa. Na ndio maana ukitaka kupata uraia katika baadhi ya nchi inabidi muoane ili uweze kupata uraia. Kwa hiyo haionyeshi kwamba hizo ndizo ndoa. Ndoa ni process. Na hapa Biblia inasema kwamba 31, kwa sababu hiyo mwanamke atamwacha naye ataambatana na mkewe, na baada ya kumwacha anapoambatana na yule mwanamke, anasema hao wawili sasa wanafanyika, wanaundwa, wanaumbwa kuwa mwili mmoja. Na hii ndio tunaweza kuiona wakati Mungu anaumba mtu, hakushindwa kule kwenye bustani Eden. Kwa nini kwenye bustani Eden, wakati tunapanua akili zetu, kwa nini kwenye bustani Eden Mungu asiweke tembo mmoja wa kiume na tembo mmoja wa kike, twiga mmoja wa kiume na twiga mmoja wa kike? Kwa nini aliunda matwiga ya kutosha, masimba ya kutosha? Kwa nini pia asingeweza kutengeneza wanaume 500 na wanawake 500? Aliunda mmoja na huyu kuonesha kwamba ili waweze kuambatana lazima kwanza waweze kuacha matwiga, waanze kuacha masimba, wawaone wengine ni masimba ni matwiga. Kwa hiyo hicho ndicho kinachozungumziwa. Sasa Paulo anasema kwamba hii siri itamaliza Biblia kuzungumzia, na akasema siri hiyo ni kubwa sana, wacha mimi leo nizungumzie kati ya Kristo na kanisa na si mume na mke. Kwa unaweza kuona ndoa ni mystery, ni siri. Taifa linahitaji ark, na ndio maana tunazungumzia kujua siri za family, chombo cha kifamilia. Family ni chombo kikubwa sana, taifa linahitaji. Eneo la ndoa linaweza likazika ndoa na ndoto zako zote. Eneo la ndoa linaweza likakufanya ukawa unapita barabarani ukizungumza tu mwenyewe. Eneo la ndoa linaweza likakufanya ukawa mjinga wa kawaida. Eneo la ndoa peke yake. Kwa hiyo swala la ndoa, material ya nje tu ni mazuri, unaweza ukayatazama na ukamwangalia huyu kijana ukaona wacha niondoke naye, lakini kumbe unaweza kuchukua kiporo na ni kitu mbaya kwenye maisha yako. Ndoa si swala la fadhila. Ndoa halitakiwi kabisa kwamba huyu mtu nilisoma naye, huyu mtu alinisaidia hata wakati nilipokuwa shuleni, ada ilipokosekana, huyu binti alinisaidia kulipa pesa ili nisome, kwa hiyo wacha tu nimuoe. Ibrahim anasema kwenye swala la ndoa sio swala la fadhila. Wako wengi ambao mko hapa, ndoa imewarudisha pale, ndoa imewawekeni pale. Ni ugumu tu kwa sababu kwanza unapooa lazima uwe msiri, usiseme kabisa chochote, unagugumia, lakini inajulikana kabisa kwamba grooming ni kali na kuna maisha unaishi kwa sababu umesharudishwa pale. Ndoa ni eneo la nyenzo, karibu ni ya mwisho kabisa ya kukufanya uishi maisha ambayo hukuyataka kabisa hapa duniani, lakini ndoa inaweza kuconnect. Ni vizuri binti usiwe mtumba uliokataliwa kule Nigeria. Ni vizuri kabisa uhakikishe jamaa na kupeleka maisha yamekaa kama ilivyo siku za Sodoma na Gomora. Mambo yalikuwa ni mabaya sana. Mungu akaamua kuiangamiza dunia yote, na Mungu akaleta kitu kinachoitwa gharika ili kuweza kuangamiza dunia. Na akasema wale ambao hawafanyi uovu huu lazima wawe na safina maalum. Na hii safina ilijengwa na Nuhu na ikawekwa miaka 120 wametulia pale ndani. Wamewekewa safina inajengwa muda mrefu. Biblia inasema kwamba wakati wanatoka, kunguru huyu anaenda. Kunguru pamoja na njiwa wanawakilisha tabia. Njiwa pamoja na kunguru. Kunguru yeye ni mtu ambaye ni ndege ambaye anapenda mizoga. Yeye anapenda vitu vichafu. Yeye anapenda vitu vilivyokufa. Kwa hiyo kunguru alipofunguliwa dirisha akatoka, huyu kunguru Biblia inasema hakurudi tena. Kunguru alipokwenda akaona mizoga, mizoga ya ulevi, mizoga ya uzinzi, mizoga ya uchafu, Biblia inasema kunguru akaishia pale pale. Huyu kunguru alikuwa ana rangi nyeupe ya shingoni. Hii rangi inawakilisha leo chama ama inawakilisha leo utambulisho wa dini, kwamba tunaweza kuwa tumeokoka ama tunaweza kuwa ni Wakristo na tunaonesha kabisa sisi ni Wakristo, japo kwingine kote ni kweusi, lakini bado sisi tumeokoka kama Wakristo. Lakini hiyo haitoshi. Tunapoenda kule nje kikazi, tunapokwenda kule nje kimasomo, tunapotokea kule mtaani, bahati mbaya tukaona mizoga ya ngono, tunaishia pale. Na ndio maana unaweza kuona leo wanawake walioolewa wanalia, mume ametoka arudi, kwa sababu kisa ameolewa na kunguru. Watu wengi sana wameoa kunguru, na kunguru akiona mzoga wa baa hatoki pale. Akiona mzoga wa mwanamke mahali ataishia pale pale. Na ndio maana unakuta ameng'ang'ania, yuko mahali ni kazinzi balaa, kwa sababu ni kunguru huyo. Tunayo kunguru wengi sana. Hebu tuondoe kwenye ukunguru sasa. Ukiwa kanisani ni mjinga tu, ukiwa kule nje mjinga tu. Hebu enyi waume kunguru, hebu turudi tuwe waume njiwa. Njiwa alipotoka akaenda akafika mahali akaona hakuna mahali pa kutua, kwa sababu kote kumejaa mizoga. Njiwa akarudi. Njiwa akarudi. Ifike mahali uone huu uzinzi, hii baa ambayo nakwenda, hii hoteli ambayo nakwenda, huyu msichana ambaye ananichekea chekea hapa, huyu ni mzoga, hapa sio mahali pangu pa kutua, wacha nitue nyumbani kwangu. Urudi nyumbani kwa wakati. Hii ndio heshima. Hebu tuwe njiwa na tusiwe makunguru kwenye hii taifa. Kunguru ni wengi kila mahali. Why? Tushinde. Umevaa kola kama ya kunguru, unaonesha ni Mkristo, unaonesha ni wachache, lakini mwovu. Ukienda kwenye biashara ukikuta mwanaume yuko pale, lazima ulale naye. Lazima kila mwanaume, wewe umekuwa nzi, kila kidonda lazima utue. Shetani. Lazima tubadilishe maisha. Bwana asifiwe. Hapa hakuna mahali pa kutua. Yule sugar mami, sugar daddy, kale kajumba ambao uko nako, kale kamtu ambao uko nako, kaone kama ni mzoga, kwamba sasa mimi ni njiwa, sina mahali pa kutua tena. Sina mahali pa kutua tena. Njiwa alipokosa mahali pa kutua, alirudi nyumbani. Aliporudi, Nuhu akamfungulia mlango, akarudi tena ndani. Akaendelea kukaa mpaka baadaye gharika ya uzinzi, ngono, mizoga ilipoisha. Biblia inasema kwamba walipotoka, njiwa alipotoka tena, akaenda akakata jani la mzaituni. Hakuleta kipande cha utumbo wa mtu. Wewe unaleta message chafu mpaka kwa mkeo, kwa sababu ni kunguru mkubwa. Kunguru wengi wamejaa kwenye ufalme. Nisikilize tu, umeishi kunguru kwa miaka mingi sana, na umekuwa kanisani unadanganywa, so unatoa sadaka, unapendwa, unakaa hivi, unaonekana mtu mzuri, kisa ni kunguru tu. Mimi nakwambia ukweli, tuache ukunguru sasa ili tuweze kuwa njiwa. Njiwa alikata jani la mti wa mzaituni. Mzaituni maana yake unatengeneza mafuta. Mafuta maana yake yanavunja nira. Yaani maana yake ni kwamba njiwa alileta ukombozi katika ile safina, watu wakatoka wakiwa vizuri. Oh mke, oh, olewa na mtu ambaye unasababisha ukombozi na asababishi HIV. Kinyume na hapo mwache. Na ndio maana muitiki nasema hivi, mwache. Hakuna haja kuja kuuana hapa ndani. Wewe bado ni mtu, akikuoa hachukui macho. Biblia inasema kitakachowatenganisha ni ngono. Kwani ulete kila mzoga unapanda, unalala kwenye mizoga yote unalala. Ukija unaleta uchafu wa mwisho, unakuja unalala na mke wako, unaleta uchafu wa mwisho. Mama naye anapokea uchafu wa wanawake 1000, wanawake 99 unaokusanya, wanawake wa Kisomali, wanawake wa Kiethiopia, wanawake wa Kiruguru, wanawake vitunguu, wanawake miogo, kila mtu aona. Kama niyo mahari arudi akachukue. Kwani nini bana? Msitishiwe na mahari. Usiwawe na HIV na ng'ombe mmoja, ng'ombe aliyokonda wa Kisongo. Nini? Pete ya ndoa, pete imetoka mbinguni, pete imetengenezwa mjini hapa. Vua, tupa chini, usikubali. Na hapa Victory utaendelea kuwa Mkristo mwaminifu na mbinguni utaenda. Nataka kuambia mbinguni utaenda. Wezi, ndoa sio mahali pa kuvumilia. Hatuwezi vumilia kila kitu.
Hauko navumilia maskini, navumilia magonjwa, navumilia jino lililotobolewa, navumilia kidonda ndani ya sikio, navumilia watoto waeleweki, navumilia wakwe zangu, navumilia mawifi, navumilia na mme tena. Come on. Ndoa ni kitu. Ndoa za Kikristo zimekaa vibaya sana. Ndoa za Kristo zimesababisha watu wafe. Nchi imekosa nguvu kazi. Kwa sababu ndani ya ndoa za Kikristo imeambiwa mkishaoana hakuna kitakachowatenganisha. Ni kweli, lakini kitu cha kuwatenganisha kipo. Biblia inasema kipo. Kinasema kipo. Moja, uzinzi. Mbili, kifo. Sasa usiniletee uzinzi bana. Sio uzinzi. Sio uzinzi hapa.